22 usiku kama saa 2 kwa kupigiwa simu na mzazi mwenzangu kama WARDA amepotea. Wakati huo jana yake tarehe 18 nilikuwa nimeongea na mwalimu Wema kutaka fedha ili mtoto apelekwe hostel. Na siku ile kwetu ilikuwa imenyesha sana mvua, kwa maana uwezekano wa kimtandao ulikuwa umeshindikana nani kutuma fedha. Maana yeye sikuwahi kutuma fedha. Tarehe 19 kutwa mzima yule ikawa apokee simu yangu. Kwa vile fedha sikutuma kwa kutegemea kwamba mpaka mtandao utakapokaa vizuri. Siku ya tarehe 21 akawa kimya, ikawa hapatikani tu kwenye simu. Tarehe 22 ndio nilipopata simu ya yeye kwamba mtoto amepotea. Sasa basi nikipiga simu kwa yeye ikawa apokei simu mwalimu Wema. Kila ninapopiga simu yeye apokei. Siku ya tarehe 23 nikabadilisha namba nikampigia akapokea. Alipopokea nikamuuliza, nasikia mtoto wangu kapotea, mbona hujaniambia kuanzia siku ambayo tumeanza kuongea tarehe 18 mpaka tarehe 19 na mimi tunaongea, mbona hujanifahamisha? Sema basi samahani kama ulivyosikia, lakini mtoto WARDA ameshapotea hapa nyumbani atoka kuanzia tarehe 19 saa 12:30 asubuhi. Nikamuuliza ulienda kituo cha polisi kutoa taarifa? Sema bado sijaenda. Una imani gani mpaka leo kuanzia tarehe 19 mpaka leo siku ya tarehe 23 wewe hujaenda kutoa taarifa polisi? Akakata simu. Kuanzia pale simu yangu ikawa hapokei tena kila ninapojitahidi. Baadaye alimpigia simu dada mtu ambaye ni Sofia yupo hapa. Sema baba, unajua mimi nataka niende kule alikokuwa anaishi mtoto. Nikamwambia itakuwa vizuri zaidi sababu ukifika pale, sababu ni mtumishi, mtoto kapotea toka tarehe 19 na hataki kutoa ripoti. Sasa yawezekana akafanya process ya uhamisho akahama pale, kwa sababu hapo ndio unapofahamu wewe, mimi sipafahamu. Sasa wewe nenda. Siku ile ya tarehe 23 saa 4:30 anipigia simu tena. Ananiambia amenipigia simu mama kwamba pale mahali mimi nisiende, ameongea na mwalimu amemwambia hivi nisiende kule, haina sababu, yeye analitekeleza swala hilo. Nikamwambia hapana, wewe nenda. Ni kweli alienda. Alipofika shuleni, alipochunguza habari za taarifa za WARDA, ni kweli WARDA pale shuleni hakuwepo kuanzia shule likizo ndogo ifunguliwe, yule hajawepo tena pale shuleni. Sasa basi aliponifahamisha kwamba pale hayupo, hicho kitu kilinichanganya. Nikamwambia sasa nenda kule mahali ambako alikuwa anakaa. Alipoenda kule akaniambia kwamba baba pale alipokuwa anakaa ameshahama, hayupo. Hicho ndio kiliumiza sana kichwa changu. Sikujua atapatikanaje tena. Nikamwambia siku ya pili, nikamwambia sasa inatakiwa wewe uende kwanza, aende shuleni aangalie pale shuleni kama alifika au labda anakaa kwa rafiki yake, kutokana na tatizo alilosema kwamba alipotea kwa maelezo ya yeye kwamba yeye alikuwa anamiliki simu, alikuwa na tatizo pale shuleni. Yule mwalimu alienda pale akamaliza hilo tatizo la kumiliki simu. Sasa basi alipofika pale shuleni, yeye alipohoji taarifa ya Sofia na nani WARDA kwamba hayupo, basi alitakiwa aende sasa nyumbani kwake mwalimu. Lakini kule shuleni nimwambia labda anakaa kwa rafiki zake, ikawa shuleni anaenda. Hicho kitu kinaweza kikafanyika. Unatakiwa kule uende uangalie kitu kama hiki labda, lakini alipofika hata shuleni kule hakuwepo. Kwa hiyo siku ya tarehe 24 tena huyo alienda, na ndivyo alivyounganisha na babake mdogo kwenda sasa kwa mwalimu. Alipofika kule ilionekana wale ni kero kwenda kwa yule mwalimu. Alianza kugoma pale na kuonekana kwamba mimi nitawashtaki nyinyi. Ndio yule aliponipigia simu mimi kwa kweli niliuzi. Nikawa nimetafuta nauli siku ya tarehe 14 mwezi wa 5 nilipanda gari kutoka nyumbani Nachingwea mkoa wa Lindi kuja huku. Tarehe 15 nikawa njiani, tarehe 16 nikapumzika, tarehe 17 nilichojifundisha ni kutoka kwanza kwenda kupata uhakika shuleni ambako alikuwa anasoma Nyumbu Secondary School. Nilipofika kule nilikutana na mkuu wa shule, akanikaribisha vizuri tu, nikajitambulisha kama mimi ni mzazi wa WARDA. Baada ya kujitambulisha, nikatoa maelezo yangu ya kutaka nitambue WARDA yupo shuleni au hayupo. Mwalimu alimuita mwalimu wake wa nidhamu pale ili nihoji ile swala la kusema kwamba alikuwa anamiliki mambo ya simu.
Alipoitwa yule alisema kwamba WARDA hajawahi kuwa na kesi aina yote inayohusu mambo ya kimtandao. Na alipomuita mwalimu wa taaluma, sasa kwani mwenyewe anayehusika si huyo hapo? Sema huyo ameshahoja, amesema kwamba WARDA hajawa na kesi yote. Sasa basi niulize masuala ya kitaaluma, kwamba nieleze mambo ya taaluma kwamba WARDA yuko katika misingi gani. WARDA hapa ninachokifahamu mimi kwamba mahali anakokaa mara nyingi huwa anafika saa 3, saa 3:30. Kwa maelezo yake anasema kwamba yani mahali anakokaa yule mwalimu anataka mpaka amalize kazi zote za ndani ndio anafika hapa, na kama hakufanya hivyo basi kula anachezea kipigo. Ndicho ninachokijua mimi katika mazingira anayokaa, lakini vitu vingine yani kuhusu kwa safari baada ya kufungulia shule sijawahi kumuona hapa. Na waliporudi tena kwenda kituo cha polisi ambako wenzangu walishaanza, maana pia alishaenda kituo cha polisi. Nilipoenda kule akaniambia hapo kwanza ndio nilipopokea, lakini hapo napo bado kuna mzunguko mkubwa, bado ufuatiliaji unakuwa mdogo. Nikamwambia basi ngoja nisubiri nifanye mawasiliano na mkuu wa kituo, kuwasiliana ya maelezo pale, akanipeleka chumba cha upelelezi, wakaniambia bado upelelezi unaendelea, upelelezi unaendelea. Nilikaa kwa kweli kwa kipindi kirefu, nikatoka tena mwezi wa 6 tarehe 8 nikarudi nyumbani. Nimekaa nimekuja tena hii baada ya kuja huko na watu wa Global, baada ya kuwapa hii taarifa wakajaribu kuwekea kupaza sauti kama wanavyotamka wao wenyewe. Imesaidia sana kwa msukumo. Nimeona hata serikali saa hizi inajitahidi kuhusu ufuatiliaji, sababu tenda kwa mkuu wa wilaya pamoja, zipo changamoto ambazo tulikutana nazo ambazo si za kimsingi sana, lakini ilipofika kwa RPC alinipa moyo sana kwamba vijana wake wanafanya kazi, ikiwemo na jambo moja, alipiga simu mimi mwenyewe wakati nipo pale pale, kupigia vijana wake bila kutambulisha mahali waliko, lakini alielezea kwamba sisi tupo sehemu fulani tunafanya kazi ya kumtafuta WARDA na yule kijana ambaye akasema unasikia, nikamwambia ndio. Nikahakikisha kama kweli serikali bado inaendelea na utafutaji, lakini kazi za kiupelelezi haziwezi kukaa kiwazi, pamoja kuwa inaenda slow slow sana, lakini kazi hiyo alinihakikishia si kwamba kazi ile inafanyika, na nilihakikisha sababu alipiga simu sio kwa faragha, yani ana kwa ana anapiga na wasiliana na vijana wake wako kazini, wanaendelea na kulishughulikia swala hili. Kwa maana upoteaji wa WARDA, wakati anakabidhiwa mwalimu Wema, mzazi mwenzangu alikuwa anakaa hapa Dar es Salaam, mimi niko kijijini, ambako kijijini atoka na mtoto kuja naye huku Dar es Salaam. Alipokuja huku akaingia shule, katika shule ya msingi Kongowe, amesoma pale Kongowe, baadaye kapata mume, kamhamisha mtoto akahamia Bungu. Alipohamia Bungu ndiko walikokutana na mwalimu Wema sasa, wakati yuko mwalimu mkuu pale shule. Baadaye walikuja likizo ndogo nyumbani, nikatambulisha kwamba mimi mtoto nimemhamisha yuko Bungu saa hizi. Nifikiri kama watu wanapohama yani maeneo mengine kuhamia maeneo mengine, lakini baadaye nilikuja kupata taarifa kwamba yeye amehamia kule ni kwa mume. Nikamwambia ulichofanya sicho, mimi nahitaji mtoto arudi nyumbani, yaani niwe naye mimi mwenyewe, sababu wenyewe ni binadamu, kuna mengi yanaweza katokea, unaweza kufa, mtoto ataishi na nani? Au unaweza ukaachika, mtoto anaweza akashindikana jinsi ya kukaa, anamhitaji mtoto. Alipoenda sasa kwa mwalimu Wema, akamwambia uwezekano wa kuhama mtoto haupo, sababu huyo mtoto nimemsajili kwenye watoto ambao wanataka kufanya mtihani wa darasa la 4. Kwa hiyo uhamisho haupo kuanzia hapa. Akatupigia simu kwamba haiwezekani kwa sababu hizi, ila mwalimu aliruhusu awe atoe uhamisho mdogo, kafanyikiwa mpango wa kuhamia katika shule ya Matundu ya leo Nachingwea mjini. Mtoto akasoma, zilipobaki siku 9 kusafirisha kurudi tena kuja huku ili mtoto afanye mtihani na afanye uhamisho wa kurudi sasa tena Nachingwea. Hapo sasa vilivyoanza yani vikwazo vya mwalimu Wema kuto kumhamisha mtoto, sababu nikisema vikwazo, sababu yule ana mambo ambayo yalikuwa kwangu hayakuwa ya kweli, ikiwemo na kuniambia kwamba shule anayetoka ni ya 3 kwa ufaulu kitaifa, shule anayeenda ni ya 183 katika ufaulu shule. Kwa vile vile lilinishawishi sana mimi kutoka kwenye 183 180 nje zaidi ya 3, ile kinishawishi kichwa changu, yani kushawishika kwamba shule labda inafanya vizuri, na yule aliponishauri kwamba mimi Mshauri mama yake kwamba anaomba mtoto akae naye, atakaa naye kama ndugu tu. Ila mimi waliponipa ile taarifa nasema uwezo wa kuweza kumhudumia mtoto wakati yuko mbali, hiyo sitakuwa naye. Nahitaji mtoto wangu ni wanaye mimi mwenyewe. Sema jisikie kama mtoto, yani yupo tu na mzazi, sababu mimi ni mzazi, ni mtoto wa kike ambaye nina watoto, yani yeye atakuwepo kama kipande cha familia yangu. Nikamweleza bwana, sihitaji mtoto wangu yani kumnyanyasa, inawezekana kwa ukaona kama mimi nimeshindwa yani kumlea au kumshindwa kumsomesha. Shule zipo tu za kawaida kwetu, zipo shule na shule nimeshanitafutia. Na ndivyo hapo aliposema kwamba shule hiyo ni ya 183. Hapa shule anayetoka ni ya 3. Kwa kweli nishawishika sana juu ya lile pale kwamba kuona ni mwanangu kwa kuwa anafanya vizuri, kile kitu kinishawishi akili zangu nihamie pale.
Wito wangu, namuomba Rais.